Haleluya, haleluya. Mpenzi mwanafamilia wa maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi kukualika asubuhi ya leo, asubuhi yenye neema, asubuhi yenye kibali. Nichukue nafasi kabisa kwanza tumshukuru Roho Mtakatifu kwa kutupenda, kwa kutupa neema tena asubuhi ya leo. Wengi walilala lakini hawakuweza kuamka. Mimi na wewe tumepata tena kibali cha kuamka tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Wacha tumtukuze Mungu. Ungana pamoja na mimi popote pale ulipo, tumtukuze Mungu asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakutukuza sana kwa sababu ya asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka. Baba, umetupa tena upendeleo watoto wako, tumeamka tukiwa wenye nguvu na wenye afya njema. Baba, tunanyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu, maana tunajua sisi ni wakosaji mbele zako. Baba, tunaomba rehema, utusamee asubuhi ya leo na kututakasa kwa damu yako ya thamani. Sisi ni waovu, e Bwana, tunahitaji rehema zako. Tunasogea chini ya kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi. Baba, tukisihi rehema zako asubuhi ya leo, tutakase tena, tusafishe tena kwa damu yako ya thamani, damu inenayo mema, damu ya ushindi, damu ya neema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tupe kibali tena asubuhi ya leo, tusimame tena watoto wako. Tupe upendeleo tena Bwana, tusimame tena mbele zako. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu na uliye mwema, utukufu wako na enzi ni zako asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kutupa tena neema na kibali cha kutusimamisha kama watumishi wako. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Na comment asema amina, andika amina. Unapofanya hivyo unajiunganisha na neema ya maombi ya asubuhi ya leo. Nichukue nafasi kwanza kabisa, kama ndio nafungulia channel hii, anaungana nawe ni Prophet Thadeo, na Mungu ametupa neema. Nikuombe sana kusubscribe channel hii ili uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi majira ya usiku. Maombi ambayo yamekuwa ni ya baraka sana, yakigusa maelfu ya watu, watu wakipona, watu wakifunguliwa, watu wakiwekwa huru. Lakini unaweza pia ukawa unakutana na changamoto mbalimbali na unatamani kushare pamoja na mimi. Ninaomba unitumie changamoto zako kupitia namba ya hapo kwenye skrini ya WhatsApp ya kupitia 0679645759. Lakini pia inawezekana kabisa unatamani kujoin katika group letu la maombi. Basi tumia namba ya WhatsApp, omba kuunganisha na group letu la maombi, uweze kupata maombi ambayo yanaendelea kwenye group letu, na imekuwa ni maombi ya baraka, watu wakishuhudia ishara na miujiza na maajabu makubwa sana kupitia maombi haya. Ni muhimu sana unaposikiliza, ni muhimu sana usisikilize peke yako. Usisikilize peke yako. Ujumbe huu wape na rafiki zako, wape na ndugu yako, mpe na jamaa yako, mpelekee taarifa hii, copy link, share, peleka kwa watu wengi zaidi. Unapofanya hivyo unawagusa watu wengi sana. Kumbuka kila siku asubuhi unapogusa mtu mwingine ukaongeza mtu mwingine, umehubiri Injili, umefikia watu wengi sana. Kumbuka na mwingine atakayesikia maombi haya atapokea na itakuwa ni neema sana kwenye ufalme wa Mungu. Na ni muhimu sana, kati ya jambo muhimu ambalo watu wengi wamelisahau ni kuomba pasipo kutoa sadaka. Na hii ni changamoto kubwa sana. Na usiwe miongoni mwa waombaji wanaotamka tu maneno bila dhabihu. Kila siku asubuhi weka agano. Biblia inasema anatafuta watu ambao wamefanya agano na yeye kupitia dhabihu. Kwenye ile Zaburi sura ile 50. Unapofanya maombi ukiwa umebeba dhabihu yako na agano la dhabihu yako kila siku asubuhi, utaona milango mikubwa ikifunguka sana kuliko kawaida. Wale ambao wamesimama na maombi haya na sadaka zao wameona mkono wa Mungu ukidhibitika kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo nichukue nafasi kukuomba, unaposikiliza maombi, weka sadaka yako kupitia namba ya sadaka ya 0756934903 na utaona Mungu akikubariki sana. Namba ya Vodacom, na ukiwa nje ya nchi anza +255, itakuwa ni baraka nyingi kwa Bwana. Asubuhi ya leo Mungu ametupa neema, na neema hii ni kubwa sana. Natamani tuweze kushiriki pamoja katika neema hii. Asubuhi ya leo Bwana ametupa neema juu ya upako maalum, upako wa kuvushwa, kupelekwa ng'ambo, ng'ambo ya baraka zako, ng'ambo ya neema.
ng'ambo ya mafanikio yako, ng'ambo ya kuinuliwa kwako, ng'ambo ya neema yako, ng'ambo ya baraka zako, ng'ambo ya utukufu wako. Neno kuu ambalo tumepewa asubuhi leo ni kutoka katika ile Zaburi ya 78 na kuanzia ule mstari wa 13. Zaburi ya 78 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 15, ni mistari mitatu tu hapa. Biblia inasema alipasua bahari akawavusha, aliyasimamisha maji mfano wa chungu, akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Mstari wa 15, akapasua miamba jangwani, akawanyweshea maji mengi kama maji ya vilindi. Naomba unisikie. Biblia inasema alipasua bahari akawavusha, akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Pasua miamba jangwani, akawanywesha maji mengi kama maji ya vilindi. Sasa nataka uone hapa ukuu wa Mungu ulivyo wa ajabu. Hapa tunagundua vitu vichache au vikubwa juu ya safari ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa ya Misri kuwapeleka katika nchi ya maziwa na asali ambayo Mungu aliwakusudia. Wakati wa safari ya wana wa Israeli walikutana na vikwazo vingi katikati ya njia yao ya kuelekea kwenye ndoto zao ile walioahidiwa na Mungu ya kwenda kwenye nchi yenye maziwa na asali. Biblia inaeleza kitu cha ajabu sana. Walipofika kwenye mto Yordani, hapo ndipo walikutana na kigingi kizito. Walikutana na bahari ya Shamu. Haikuwa vyepesi pia wao kupita. Wakati wanakutana na bahari hiyo, ilikuwa ni kizuizi cha wao kutoelekea kwenye ndoto yao. Kwa hiyo wakati ninaomba asubuhi ya leo, nikasikia Mungu ananiambia kuna mtu mmoja anataka kuelekea kwenye ndoto zake, lakini anakumbana na kizuizi ambacho hawezi kukivuka. Kuna kizuizi unakutana nacho ambacho unahisi huwezi kuvuka. Hata wana wa Israeli walipofika kwenye bahari, waliona kizuizi ambacho hawakuweza kuvuka kabisa. Kuna mtu ambaye naongea naye, ulitakiwa tayari wewe umeshakuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ulikutana na kizuizi kama bahari, mpaka sasa hivi ndoto zako zikaishia pale pale. Kuna mtu ulitakiwa kuwa tayari umeolewa au umeoa, lakini ulikutana na kizuizi, hamna kitu kimeendelea mpaka leo. Kuna mtu ninaongea naye, ulitakiwa tayari uwe umepiga hatua, lakini ulikumbana na kizuizi mpaka leo hatua zako zote hamna hatua inayoenda. Kuna mtu ninaongea naye asubuhi ya leo, unashangaa ulikuwa na vitu vizuri, lakini umeshangaa umekumbana na madeni, umekumbana na matatizo. Hicho ni kizuizi kinachokuzuia kwenda kwenye hatima. Kuna mtu naongea naye, una watoto wazuri, walitakiwa watoto wako wameshaenda kwenye kiwango fulani, lakini unashangaa kiwango chao kimezuiliwa na hauwezi kwenda. Kila mtu ana kizuizi ambacho kinamzuia asiende mahali. Kama haujui maombi ya kuvunja vizuizi, utashangaa utaishia pale pale na hutafika kwenye ndoto zako. Utashangaa utaishia pale pale na hutafika kwenye maono yako. Utashangaa utaishia pale pale na hutafika ndoto zako. Una ndoto za kujenga lakini haziendi. Una ndoto za kuanzisha miradi yako au kukamilisha miradi yako, na shangaa miradi haikamiliki. Unajiuliza shida iko wapi? Umetumiwa magonjwa, ni vizuizi vya kushinda wewe usifike kwenye ndoto. Mungu ananiambia asubuhi ya leo, yeye alisimama kama Mungu, akapasua bahari, akawavusha, akasimama, akasimamisha maji mfano wa chungu.
Ninaona asubuhi ya leo Mungu akisimama, haleluya, haleluya, akikipasua hicho kizuizi, akipasua hiyo bahari na kukuelekeza kwenye ndoto. Wakati bahari iko mbele yako, hiyo na ni kizuizi, asubuhi ya leo unaweza kukivunja. Ni wewe tu kuamua asubuhi ya leo, kwa sababu waliokuwekea kizuizi hawakuweka hivi hivi. Hapana, kuna kazi walifanya. Kuna wengine walienda kwa waganga wakakufunga, wakakuwekea kizuizi. Kuna watu walienda kwenye ushirikina wakakufunga. Kuna watu walikutolea sadaka wakakufunga. Kwa hiyo hukufungwa hivi hivi ili usifike kwenye ndoto. Na wewe hutaki kufanya maombi hivi hivi. Na wewe simama na dhabihu na sadaka yako. Mwambie Mungu, sadaka hii, kila bahari iliyo mbele yangu ipasuke ili mimi nipenye. Kila bahari iliyowekwa mimi nisifanikiwe ipasuke mimi nifanikiwe. Kila bahari iliyowekwa mbele yangu ili nisiende kwenye ndoto, ninaipasua asubuhi ya leo. Ninaomba mtu mmoja anayegusa sadaka ainue sadaka yake sahihi ambaye anasikia ni kutii. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kamata hiyo sadaka yako, tii, na inua mikono yako, nifuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, leo nimesimama mbele zako katika jina la Yesu. Nimejifunza wana wa Israeli walipofika katika bahari walikutana na kizuizi. Wewe ulisimama katikati yao ukaipasua bahari. Na mimi Bwana, kwa sadaka hii ninatangaza katika jina Yesu, kila bahari iliyo mbele yangu, kila bahari iliyofunga maisha yangu, kila bahari iliyo mbele yangu, leo ninaipasua kwa jina Yesu Kristo. Ninaipasua kwa damu ya Yesu Kristo. Makashatarabasaka. Anza kuomba, pasua hiyo bahari, pasua hicho kizuizi. Natangaza kwa jina Yesu, hicho kizuizi cha kichawi, cha kiganga, cha kishirikina, cha mizimu, ninakipasua kwa jina Yesu. Makarabasaka. Ninapasua hicho kizuizi, ninapasua hicho kizuizi. Kimekaa mbele yako, kimekuzuia, kimekufunga, leo ninakipasua. Mashandaraba, mashandaraba, ninapasua hicho kizuizi. Makori ya basika, hicho kizuizi cha kishetani, vunjika leo, haribika leo, pasuka leo, bomoka leo, vunjika leo. Paroboshaka, paroboshaka, mandosaka, rikandorosa, parikayanda, pasuka hiyo kizuizi, pasuka hiyo kizuizi, pasuka karaboshaka. Leo ninakiondoa hicho kizuizi. Baba, natangaza mtumishi wako apokee upako wa kupenya. Penya nenda, penya nenda, penya nenda, nenda kwenye ndoto, nenda kwenye maono. Tangaza, ninaenda kwenye ndoto zangu, ninaenda kwenye ndoa yangu, ninaenda kwenye mafanikio yangu, napeleka watoto wangu kwenye neema yao katika jina Yesu. Baba, ninang'oa hicho kizuizi, namtangazia mtoto wako aende kufanikiwa, aende kwenye ndoto yake, aende kwenye maziwa na asali katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Chukua sadaka yako, rushe kwenye namba hii ya 0756 934 993, na kama uko nje ya nchi anza +255 na sadaka yako itafika. Mungu akubariki sana. Kizuizi kimeondoka, nenda ukafanikiwe. Nikukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ambako mamia watu yanakusanyika kumwona Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana. Shalom, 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 shalom.